Asalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 5 mwaka 2025. Siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuza vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake mbele ya habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania Msumbiji kimkakati biashara, tume vituo kuanzishwa, reli kuunganisha bandari, mikataba yasainiwa Msumbiji yavutiwa na mwenge JKT. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Marekani ndiye papa mpya kanisa Katoliki, habari katika ukurasa wa 4. Biteko Afrika iwekeze ubunifu rasilimali watu, habari katika ukurasa wa 7. Samia asamehe faini madeni ya maji, maji yafikia 83% vijijini, 92 mijini. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Msuya amwagiwa sifa ratiba maziko leo, habari katika ukurasa wa 4. NMB yaja na kadi ya ujasiriamali kukuza uchumi, habari katika ukurasa wa 4. Msajili hazina akusanya bilioni 749 zisizo na kodi, habari katika ukurasa wa 15. Hotuba ya bajeti ya wizara ya maji ipo katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bunge la charuka vigezo ajira JWTZ, wapinga utaratibu wa kutakiwa waliopitia JKT na JKU pekee. Spika aitaka serikali kuwasilisha majibu kwa kukiuka maelekezo. Wachambuzi waibua mtizamo tofauti wenye sifa sahihi kukosa nafasi za ajira. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika nukuu ya Dr. Tulia Ackson, spika wa bunge, ikisema hili linaleta ukakasi. Mbunge ameomba mwongozo, lakini tulishapitisha hapa na serikali ilikuwepo. Leo kinapotolewa kigezo hiki kinakwenda kinyume na azimio la bunge. Kama chombo kinataka waajiriwa wake wapitie JKT, si wavae ajira alafu wawapeleke wenyewe JKT. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika Samia Chapo wakubaliana mambo 10. Kwa mara ya kwanza rais mpya wa Msumbiji Daniel Francisco Chapo yupo nchini kwa ziara ya kikazi. Chapo amepokelewa na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan ambaye alisema uhusiano imara wa kidiplomasia na kihistoria kati ya Tanzania na Msumbiji unaakisi ushirikiano na uhusiano wa kiuchumi kati yao. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 20. Gazeti limeandika shilingi trilioni 1.1 vipaumbele 6 bajeti ya maji, habari katika ukurasa wa pili. Maazimio ya bunge la Ulaya ya wakera wa bunge, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Papa Leo wa 14 aweka rekodi mpya Katoliki Vatican. Historia nyingine imeandikwa ndani ya kanisa Katoliki duniani kwa Papa Leo kuchaguliwa kuliongoza kanisa hilo. Papa Leo wa 14 ambaye ni raia wa Marekani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Gazeti limeandika Mdude asakwa kwa mkesha maombi Mbeya. Leo ni siku ya 7, bado sintofahamu kuhusu alipo kada wa Chadema Mdude Nyagali, huku wanachama na viongozi wa chama hicho wakija na staili ya maombi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Kamata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia Daniel Chapo wanika waliokubaliana.
ni pamoja na kuimarisha ushirikiano, uanzishwaji wa vituo vya pamoja mipakani na mengine. Washuhudia utiaji saini wa mikataba Ikulu, habari katika ukurasa wa 4. Bunge la jitosa ajira mpya zilizotangazwa na JWTZ, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yadhamiria kuendeleza mageuzi ya kidijitali katika elimu, habari katika ukurasa wa 4. Wabunge wa kerwa na EU kupigia debe vitendo vya ushoga, habari katika ukurasa wa 4. Watakiwa kuwekeza teknolojia ya uvumbuzi, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kampeni ya Samia Legal Aid yazidi kupaa kimataifa, habari katika ukurasa wa 2. Hamas yasisitiza makubaliano ya kina kumaliza vita, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19. Token za uthibitisho ngao ya kisasa vita dhidi ya udukuzi wa kidigitali, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kesi za Lissu, tamko la bunge la Ulaya la zua jambo, serikali ya jibu, wenzao Dodoma wakosoa baadhi ya hoja. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 19. Gazeti limeandika Samia, rais wa Msumbiji wa teta kubadilishana wafungwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Moshi mweupe papa mpya Katoliki apatikana Vatican, habari katika ukurasa wa 19. Aweso sasa kuelekeza asilimia 86 ya miradi ya maji vijijini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5, wa 8 pamoja na ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika mambo mbalimbali ikiwemo miradi ya maji 1544 kutekelezwa, usimamizi na udhibiti wa ubora wa maji, huduma endelevu na udhibiti wa upotevu wa maji, ujenzi wa miundombinu ya maji ya mvua. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5, wa 8 pamoja na ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Jumuiya ya Madola yakoshwa msaada wa kisheria wa Samia, habari katika ukurasa wa 7. Wanamwanga waibua usiojua kuhusu Msuya, habari katika ukurasa wa 3. Wabunge wapinga JWTZ kwa ajili kwa kigezo cha mafunzo JKT, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania Msumbiji, neema tele. Rais Dr. Samia, ushirikiano baina ya Tanzania na Msumbiji utaendelea kudumisha na kuimarishwa sababu ya historia yake tangu waasisi wa mataifa hayo. Rais Chapo, kuna umuhimu mkubwa wa kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi, biashara, ulinzi na usalama mpakani na katika sekta binafsi. Maeneo muhimu za saini mikataba na hati za makubaliano katika elimu, ulinzi, biashara, utamaduni na kubadilishana wafungwa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Mikoa inayozalisha korosho mara ya kwanza yapatiwa viuatilifu, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. CCM yawahakikishia wananchi amani katika uchaguzi mkuu, habari katika ukurasa wa 3. Rais Samia atoa faraja kwa waliolimbikiza ankara za maji, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kampeni ya Samia Legal Aid yavutia jumuiya ya madola, habari katika ukurasa wa 5. Dr. Biteko atoa somo kwa wadau wa elimu Afrika, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Kamata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kesi ya Lissu, bunge wapinga EU kuruhusu shoga, wageuka mbogo kwa bunge la Ulaya baada ya kuitaka Tanzania kutambua haki za wapenzi wa jinsia moja na ushoga. Mbunge wa Itara asema hoja zao hazina faida kwa nchi hata kama wanatoa misaada katika mambo mbalimbali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. NMB yazindua kadi maalum za wafanyabiashara wadogo kati, ni kadi ya malipo ya kidijitali Virtual Card ili kuchochea ukuaji wa uchumi. Habari katika ukurasa wa 4. Dr. Chana wanachama mkataba wa Lusaka uegezeni teknolojia na uvumbuzi. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti limeandika mapato yasiyo ya kodi yafikia asilimia 67. OMH yadhamiria kufikia lengo la mwaka. Habari katika ukurasa wa 2. Papa mpya ni Kardinali Prevost. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Jumuiya ya Madola yampongeza Rais Samia kwa kampeni ya Samia Legal Aid. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Kamata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yaacha msala CAF, Ikiwa Pamba Azam Singida zina siku 10 ngumu bara. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika matokeo Simba 5 Pamba Jiji 1. Wafungaji Ahoua na magoli 15 katika nafasi ya kwanza, Mzize katika nafasi ya pili na magoli 13, Dube wa Yanga na magoli 12, wakati Ateba wa Simba na magoli 12, Soa wa Singida na magoli 11, Rupia Singida na magoli 10, Mukwala wa Simba Sports na magoli 9, Pacome wa Yanga na magoli 9, wakati Lwasa wa Kagera na magoli 8. Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga ya kwanza na alama 70, Simba katika nafasi ya pili na alama 66, Azam ya tatu na alama 54 wakiwa wamecheza mechi 27. Singida katika nafasi ya 4 na alama 53, wakati nafasi ya tano ni Tabora mwenye alama 37 mara baada ya kucheza michezo 27. Ken Gold anaburuza mkia akiwa na alama 16 katika nafasi ya 16, Kagera katika nafasi ya 15 na alama 22, Tanzania Prisons nafasi ya 14 na alama 27. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Hat-trick Ahoua alifunga hat-trick ya kwanza kwake na ya nne katika ligi kuu bara msimu huu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika kilichowakuta ni hiki. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 14. Kwenye habari picha inamuonesha Jonas Mkude, Aishi Manula pamoja na kiungo Mzamiru Yassin. Gazeti hili limeandika Liva na De Bruyne, kiungo huyo mchezeshaji wa Manchester City amepata ofa ya kushtukiza ya kubaki. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18 na gazeti hili pia likiandika mambo yaliyojificha soka la Bongo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12. Hizi ni nondo za lejendari Amri Kiemba. Lakini pia gazeti hili limeandika La Liga leo Ijumaa ni Las Palmas na Rayo, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Kamata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Simba yazidi kuikaribia Yanga kileleni, kesi ya Yanga ya kuhamisha ripoti ya uchunguzi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. RT mguu sawa kwa uchaguzi, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Enrique awaje juu wanaoimeza ligi ya Ufaransa, habari katika ukurasa wa 22. Mkwasa lia na waamuzi AFCON Under 20, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye limeandika Ahoua apiga hat-trick Simba ikila kiporo, sababu Yanga kugomea dabi, yataka uchunguzi wa bodi ya ligi, sababu kuahirishwa mchezo wa Machi 8 iwekwe wazi, wahusika. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Fernandes atengewa dau kufuru Saudia, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga jamii. Kamata nakala yako some kwa undani zaidi. Na gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.